Yanakuwa yanakataa. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, tuwapongeze benchi la ufundi. Naamini tuna mechi mbele hapo ya wale Guinea, tutakwenda kuwapiga kwao. Inawezekana tumefeli hapa tukaenda kuwapiga kwao.
Tumzungumze Mudathir haya basi, baada ya kuingia ameonekana kubadilisha sana mchezo.
Tuzungumzie timu mzima shekhe, wameingia Mudathiri, kaingia nani yule Pasco Msindo, kaingia nani sijui nani mwingine yule Waziri, wameingia watu wengi, wamebadilisha mchezo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo haikuwa tu siku yetu nzuri. Tumecheza vizuri, haikuwa siku yetu nzuri.
Nani unampa nyota wa mchezo labda kwa upande wa Taifa Stars?
Mashabiki waliokuja leo, hawa ndio nyota wa mchezo. Wamekuja leo, wameitika na wameisupport timu yao, wanaondoka nyumbani. Hatujapata matokeo yale ya ushindi, lakini tumetulia, tunakwenda kuomba Mungu, tujiandaa na mechi inayofuatia.
Wasiwasi wao ni kwamba aina ya timu kama Ethiopia ambayo pengine tungekuwa na nafasi
Ethiopia ni wabovu kweli. Ethiopia ni wabovu kweli, na hiyo sio kwa maoni yangu, ni kwa maoni ya renki za CAF zinazoonyesha. Kwenye hili kundi Kongo wanaipo juu, Guinea iko nafasi ya pili, sisi ya tatu, Ethiopia iko chini. Kwa hiyo unaposhindwa kumfunga Ethiopia nyumbani, lazima wachezaji, benchi la ufundi waende kutafakari zaidi, kwa sababu kwenye kundi letu huyu ndio mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba unaweza ukapiga makonzi ya utosi ya kutosha tu, lakini ndio hivyo, imekuwa football, wameweza kucheza vizuri, wametuzuia, wamepata alama moja, tena kufunga kwao.
Hapo ndio tulipata ugumu sasa, kama walioko chini tumemshindwa, hao wengine
Mpira unadunda. Sasa sisi ndio tunapendaga hivyo.
Na wachezaji wengi waliocheza leo wanacheza ligi ya kwao tu, ligi ya ndani, tofauti labda na wachezaji wetu sisi ambao wanacheza katika.
Ligi ya ndani. Mimi nafikiri mechi inayofuatia, maana sasa mtaenda kuchambua mechi inayofuatia, kaka yangu Medi Morocco aite nani, Samatta awepo na Msuva awepo. Tuwepo wote. Yaani muhimu tuwepo wote.
Wote tuwepo.
Tuwepo wote.
Kuna kitu kitaongezeka.
Unazungumza experience kaka hapo. Ukimzungumza Mbwana Ali Samatta unazungumza experience, ukimzungumza Simon Msuva unazungumza experience. Watakuja kuongeza experience yao kwenye mechi za ugenini, tutafanya vizuri. Kuna vitu vidogo vidogo tu vya kuboresha na mimi tutafanya vizuri inshallah.
Kwako wewe binafsi umeanza mashindano haya na kupata alama moja nyumbani. Kuna namna fulani unakata tamaa ukiangalia wapinzani
Hapana, sisi tumefuzu wapi kule Ivory Coast tuliharibu nyumbani mechi ya kwanza, hamna sawa. Sisi ndio michezo yetu hii. Tunaanza kusuasua tunakumpiga mtu kwake. Sisi ndio mambo yetu haya. Kwa hiyo msio na wasiwasi.
Ligi ya Kongo kuna baadhi ya kama kina Mayele wanatamani sana kukutana na sisi.
Nani?
Mayele, Fisto wanatamani sana kukutana na sisi
Hata sisi tunawatamani na wao vile vile. Yaani sisi tulivyocheza leo hivi haimaanishi kwamba ndio tumemaliza. Ni hatua ya makundi, bado michezo mitano kwa nafasi ya kuimprove. Tutakaa sawa. Kwa hiyo waandishi, mna maoni gani? Mbona kama tunatoi sisi? Je, mna maoni gani kama Watanzania?
kama Tanzania.
Sisi tunakuamini kama sisi tunakuamini wewe.
Au sio bwana? Na nyie waandishi mna maoni gani kama Watanzania? Mnashauri vipi?
Wewe kama mwandishi mwenzetu upo kwa niaba yetu.
Hamtaki kuongea?
Kwa niaba yetu.
Wewe kama kocha tunakuamini.
Wewe ushaongea kwa niaba yetu.
Basi tunawaomba mjiandae na safari, tunakwenda Guinea, tunakwenda kushinda ugenini. Inatokea kwenye fuzo ukaanza vibaya, ukaenda kushinda mchezo wa pili wa ugenini. Ni kiasi cha naendelea kusisitiza kwenye benchi la ufundi na wachezaji. Benchi la ufundi kufanya tathmini yao vizuri mchezo huu wa leo, wapi hapa kwenda sahihi na nini kiongezwe kwa ajili ya mchezo unaofuatia, na wachezaji pia kuangalia wapi wanatakiwa waboreshe kwa ajili ya mchezo unaofuatia. Mimi naamini kabisa hili ni taifa la kimpira na kuna nafasi ya sisi kufanya vizuri. Mimi kama utaniambia kitu cha kushauri, kitu gani naweza nikashauri kama Mtanzania tu, mimi naamini sababu ambazo zilizungumzwa na technical staff, sababu zenye mashiko kabisa, sababu bora, naamini warudi waziangalie vizuri, kama kuna uwezekano wa kuwashawishi zaidi wajaribu kuwashawishi, sababu ambazo tulikuwa tumezipata mwanzoni tuzipate kwenye mchezo unaofuatia. Bila kificho chochote, tunawahitaji sana Mbwana Samatta na Simon Msuva kwenye national team. Sio kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya experience. Sometimes kwenye nyakati kama hizi experience inaweza kukusaidia kushinda mechi. Simaanishi kwamba wanachezaga wanashinda mara zote, lakini nasema kuna moment experience inaweza kukusaidia kushinda. Kwa hiyo naamini walikuwa na sababu zenye mashiko wa wachezaji wakashindwa kujumuika na sisi kama taifa kwenye mchezo huu wa leo. Kama iko nafasi ya kwenda kuwashauri, kwenda na wao kuona kuna uhitaji huo, basi wajumuishe, kwa sababu kwenye vita kama hivi hautakiwi kuchagua silaha. Hata kama una silaha yako hiyo unayo, itumie kwa ajili ya kufanya vizuri. Tuna timu nzuri sana ambayo tukiongeza na experience kidogo, kuna hali na mito ya kufanya vizuri kwenye mchezo wa pili wa marudiano.
Kwenye hali kama hii, kuna mtu wa kulaumiwa ama ipo haja ya kulaumiana?
Sidhani kama iko haja ya kulaumiana. Ndio mchezo wa kwanza, bado mechi tano zinakuja mbele. Yaani kwenye hili kundi bado mechi tano. Tumecheza leo mchezo wa kwanza nyumbani, sio kama tumefungwa, tumeangusha tu alama mbili na ile faida ya kucheza home upate matokeo mazuri. Kwa mimi naamini bado nafasi bado ipo, na sisi Watanzania ni watu wenye roho ngumu sana Afrika. Huwaga hatujui kukata tamaa sisi. Tuko na timu yetu, tutaendelea nayo mpaka mwisho, tutaisupport kwenye mechi ya marudiano na naamini inshallah tutafanya vizuri.
Asante.
Rama, una maswali? Rama yuko wapi?